Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. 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 Hey, hallelujah. Tunakupenda Bwana, tunakupenda. Tunakupenda. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Baba, katika jina takatifu sana la Yesu, leo tunapata tena muda wa asubuhi ya leo katika hali ya hewa yenye kuharibika sana, maana kuanzia jana mvua zilinyesha, kuna watu wamesha kufa, lakini sisi tunaendelea kutulinda Bwana Yesu na hali ya hewa ambayo iko katika hizi state zetu.
Amina. Mm. Mm. Amen. Mm.
Kuna watu wameharibikiwa manyumba, kuna watu wamepoteza mifugo, kuna mambo mengi yameharibika sana Bwana, lakini tazama sisi tungali wazima sote na familia zetu.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Nasema jina lako litukuzwe sana. Umetulinda usiku, tumelala kama wafu, tumelala kama mizoga, tumelala kama mbuzi, lakini rehema zako zimeweza kutuamsha na kwa piga ile kengele ya asubuhi kwamba tuwe hapa nasi Baba tuko hapa, na tunaomba baraka za siku ya leo Mungu ziwe pamoja nasi ili tuweze kuwa hapa tukifurahia wewe na upendo wako Mungu uzidi kuwa tu juu yetu.
Mm. Mm. Amen. Amen. Mm. Mm. Amen. Amen. Mm.
Tulinde na yule mwovu, tuponye tunapokuwa wagonjwa, tubariki katika shida zote, ukajibu mahitaji na maombi yetu, kuwabariki watoto wako ambao kupata muda wa kuweza
Mm. Mm. Mm.
224, nyimbo za wokovu. Usinipite Mwokozi. Yesu, Yesu mwenye pendo kuu. Usinipite katika maombi yangu, maombi. Yesu, Yesu, Yesu.
Basi ukimaliza ule wa mwisho awe ndio mie.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Na pepe yoyo na pepe yoyo. Tatoa wimbo, katika wimbo tatoa sadaka zetu.
Utaomba Mungu, utaombea sadaka, mtakumbuka na wandugu ambao wamekwenda kwenye misiba, na utakumbuka na dada Bone Ane ambaye anasikia ameumia kwenye mguu, nasikia mguu wake umevimba, na mengine ambayo Bwana atakupatia. Karibu ndugu kwa maombi.
Baba, tunakuja mbele zako tena asubuhi ya leo. Tazama, tunakuja Bwana, watujua jinsi tulivyokuja katika kusanyiko hili.
Amen.
Unajua kila mmoja na madhaifu yake. Basi Mungu, tunakukaribia sana, japokuwa tumechoka na michoko na mengi sana ambayo ametusonga wiki nzima. Bwana, unatujua sana udhaifu wetu, upungufu na vyote tulivyofanya wiki nzima. Tunaomba vyote uvisahau Bwana, usituhesabie dhambi hata moja.
Mm.
Usahau yote tuliyotenda kinyume na mapenzi yako. Sisi ni wanadamu, tuzaliwa katika njia hiyo ya udhaifu. Katika njia hiyo Bwana, tulionekana katika udhaifu dhaifu kabisa.
Amen.
Utuhurumie Bwana, ututazame kwa jicho la huruma, utusamehe sisi na maovu yetu yote, ututakase, maana mwanadamu ni mdhaifu siku zote.
Mm. Amen.
Mungu, tunakuomba, tunakuja na mioyo iliyovunjika, mioyo iliyovunjika na kupondeka. Bwana, wewe unatengeneza nayo. Tunatazamia Kalvari, tunatazamia hapo Bwana, hakuna mwingine wa kutusamehe ila wewe tuliokukosea. Tuna makosa mengi kwa kusema, tuna makosa mengi kwa kuwaza, tuna makosa mengi kwa kutazama, tuna makosa mengi kwa kufikiria, tuna makosa mengi kwa kunena. Makosa yetu ni mengi Bwana, tunatenda tu kama watoto wadogo. Utuhurumie Bwana. Tunapaza sauti hapo Kalvari, damu yako ilipotiririka Bwana, ukasema Bwana wasamehe, maana wajua walitendalo. Uendelee kutusamehe kabisa, maana adui yetu ni umoja, ni yule shetani.
Amen. Mm.
Lengo lake kubwa ni kutumaliza, kutupeleka jehanamu.
Mm. Mm.
Hapendi ili kundi ndogo hata kidogo, anatamani tu sisi wote twende kuzimu. Tunalia Bwana kama watoto wadogo, tunaomboleza mbele zako Bwana, usio mbali nasi, usiende mbali nasi Bwana, ukaribie sisi watoto wako, kwani ukituacha tutaenda kwa nani tena?
Amen.
Wewe ndiye Mungu wetu na Bwana wetu. Utusikie asubuhi ya leo, anza kwa mkubwa hadi mtoto wa mwisho.
Mm. Mm.
Tunatembea na simu, tunatembea na TV, tunatembea na vingi sana, makompyuta.
Mm.
Ulimwengu wa Laodikia ni mgumu sana kuutoka.
Mm.
Nani anaweza weza kusema ataweza peke yake? Hakuna. Sio kanisa, sio mchungaji, sio nani, ila wewe tu Bwana kutusaidia. Karibu tusaidie Mungu. Tunahisi hakuna kingine cha kuomba isipokuwa rehema. Utusamehe Bwana, ututakase, utuoshe kabisa na uovu wetu. Tunajisahau wakati mwingine, tunafanya yote tu kwa udhaifu. Karibu ugange mioyo yetu, utuoshe damu yako Bwana, nasi tutakuwa safi, tutaweza kukusogelea tena na maombi yetu utayasikia Bwana.
Mm.
Tusamehe Mungu, utuhurumie, samehe maisha yetu sote Bwana. Asante Mungu, asante kwa kutusamehe, tunashukuru kwa kutuhurumia.
Mm.
Tazama, tunakuja sasa, useme nasi, maana wewe ndiye Mungu wetu, unajua kila hitaji, unajua kila chochote tunachohitaji Bwana. Karibu tusaidie Mungu. Tunaona wandugu wamesafiri katika misiba, watu wanaendelea kutoka na sisi tuko nyuma, maana ni safari hiyo.
Mm. Mm.
Ndio maana ulisema utashindana na mwanadamu kamwe, maana mwanadamu yeye ni wakufa tu.
Mm.
Basi utembee na wandugu ambao wanasafiri, uwaongoze huko walipokwenda, uwasaidie Bwana katika safari zao. Tunajua wakati wa mvua kuna ajali nyingi, uwatangulie mbele, uwe kiongozi wa maisha yao.
Amen. Mm.
Ikitakupendeza kesho tena tuonane.
Mm.
Baba, asante, tunamweka dada mikononi mwako ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa mguu, umsaidie Bwana,
Amen.
Amen.
maana wewe wajua kwa nini huo mguu umeleta tatizo hiyo.
Mhm.
Umwondolee mashaka,
Mm.
Kumbushe kwamba wewe ni Mungu wake.
Amen.
Asante kwa kuwa utampigania, utamponya. Nabii hakupaza sauti, alisema tu pepo ondoka, na pepo alitii, maana kilichokuwa ndani yake kilikuwa kikubwa sana. Basi Bwana, wewe wajua sauti yangu, uko karibu yangu, uko ndani yangu, unanijua vema navyokupenda, unavyonipenda. Basi naomba dada, namweka mikononi mwako, huyo pepo anayemtesa Bwana amuondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Oh Bwana, wewe ni mwema kwetu, unapenda. Hata Stefano alipigwa mawe ukitazama, sio kwamba ulikuwa mbali naye, sio kwamba usingeweza kumsaidia, lakini mapenzi yako yalikuwa kama upendavyo. Mungu, tunamwomba wewe umsaidie dada, mapenzi yako yawe kama unavyopenda, umponye. Wapo ambao wanapona kwa miujiza na wapo ambao wanapona kwa kwenda tu hospitali, pote ni miujiza yako. Umsaidie, umfunulie njia ya uponyaji, umwonyeshe njia iliyo sahihi. Kwa mapenzi yako tumuone kesho akiwa ni mzima. Tunamweka mikononi mwako Bwana.
Amen.
Wajawazito usiwasahau, uwatembelee na wenyewe katika kusanyiko hili. Kama ulisaidia dada, na wengine wasaidie pia, wajifungue salama na watoto wao wawaone mikononi, watawaleta mbele zako kwa ajili ya shukrani Bwana. Asante Mungu mpenzi, tunashukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Tunamweka mchungaji mikononi mwako, umsaidie Bwana, umtie nguvu. Kazi ni ngumu sana kuliko vyote, sijawahi ona kazi ngumu kama ya mchungaji. Umsaidie Yesu, mjaze nguvu, afanye mapenzi yako, afanye kama kile unavyotaka wewe, na umsaidie katika safari hii. Baba, tunaweka kapo hili la zaka mikononi mwako. Waliotoa Bwana uwaongezee, na wale waliokosa uwapatie pia, na wale ambao wako njiani Bwana uende nao, uwasaidie wafike salama. Tukiwa na wageni Baba, uwakaribishe maeneo haya, wajisikie amani salama. Na wandugu ambao watasafiri wageni, ikiwa watakuja kweli, Mungu wasaidie wafike salama, watangulie mbele. Tunawakaribisha kwa amani ya Bwana. Roho yako Takatifu atande maeneo hii. Basi ibada ya leo mikononi mwako, kuimba ni kwetu na kutenda ni kwako. Fanya yote Baba sasa na mapenzi yako. Asante Yesu, tunashukuru kwa kutafanya yote bure, ni katika jina lako uliye mwema na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Kama mnavyojua wageni wetu watafika hapa mapremidi, wako njiani, naambia wanaweza kafika hapa masaa 9 hivi, ambao wanaweza kafika hapa, wanatokea Illinois. Ni ndugu Ndume, nafikiri baadhi yetu tunamfahamu. Ndugu Mbeyo na Frere Davi wameenda kwenye msiba hapo. Juzi vile kuna mwanadada amefariki, ameenda pale na dada Loya, kama gisi nilivyo kwa nimesema, ili ndugu amkumbuke kwa maombi, ni kwamba aliniambia alikuwa anaenda kama kwa appointment. Sasa mkupanda gari akacheleza, ndio akajipiga kunani, ndio nasikia mguu na vimba vimba, mambo ya vile. Haleluya. Tuna huko mpango wa kujenga hapo. Sasa watu wa serikali wamesema ako karani tukabomoe, kwa sababu wamesema ni nyumba nyingine, hatukuwa tunajua. Kwa hiyo sasa leo tulikuwa tunafikiri labda inawezekana, lakini inaonekana mvua iko nyingi nyingi, na kesho labda mtu atakuja kuonekana jioni masaa 10. Sasa na saa zitakuwa zimeenda sana. Sasa wakija wakikuta kwamba kako pale, hakuna kenye watafanya. Kwa hiyo nilikuwa na kwa mawazo yangu nilikuwa nafikiri kama labda tunge nani jioni tukajitesa vile tukabomoa bomoa vimoja pale, Ili labda kesho tukaje tukamalizie. Fundi mwenyewe alisema apewe 1,000. Sasa kubomoa kale kanani mpaka mtu mpate 1,000. Hiyo 1,000 kuipata, unajua ni afadhali tuibomoe. Mimi mwambia huwezi tukula hizo hela. Tena niliangalia misumari tu, nafikiri tukiwa na ile ya dri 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 tutaifungula misumari yote. Nafikiri ako ni nyumba ingine pale sioni. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nitawasihi sana, tukitoka tujaribu kujifunza jinsi ya kufanya, tusiliwe 1,000 yenyewe na kichwa na miguu. Mafundi wako bei sana huku, kuna waganga, kuna mafundi. Hao watu wanakula hela za kishenzi. Unaona hapa walivyotengeneza hapa, fundi mwenyewe alikula 15,000 fundi, lakini hapa gharama ilifika kama 9,000. Kwa hiyo fundi alikula nyingi sana. Haleluya. Ili iwe vizuri kusudi, kwa sababu kesho inakuwa siku ndogo, wengine wanakimbia kulala na vile vile. Amen. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amen.
The prophet said the only big things you can tell your neighbor is God bless you.
Kimwambia Mungu akubariki, unamaanisha mambo mengi sana mle katikati.
To tell him God bless you, you mean a lot of things there in the middle.
Yaani unamtakia mambo mazuri na mambo mazuri ya kutoka kwa Mungu.
I mean, you wish him the all good things. And the good things is coming from God.
Haleluya!
Amen.
Ndio ile nasikiaka God bless you.
That's what you say, God bless you.
Haleluya!
Amen.
Unapaswa kuisema katika moyo wa ndani ili apate kile kenye unamaanisha, lakini ukisema kama vile slogan, hiyo inageuka kama bande apostoliki.
You can say that in the bottom line, that you can get that you mean. If you just only say like slogan, that's just like new apostles.
Haleluya!
Amen.
Unasema kutoka moyoni, God bless you.
Say from the bottom of your heart, God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Tutasimama tulisema neno la Mungu
We will stand up for reading the word of God.
pale katika kitabu cha Waebrania 11
The book of Hebrews chapter 11,
mstari wa 23 hadi 27.
verse 23 to 27.
Kwa imani Musa
By faith Moses, when he was born,
alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake,
was hid 3 months of his parents,
kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri,
because they saw he was a proper child,
wala hakuiogopa amri ya mfalme.
and they were not afraid of the king's commandment.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima
By faith Moses, when he was come to year,
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao,
refused to be called the son of Pharaoh's daughter,
akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu
choosing rather to suffer affliction with the people of God
kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo,
than to enjoy the pleasure of sin for a season,
akihesabu ya kuwa kushtumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri,
esteeming the reproach of Christ gathered riches than the treasure of Egypt.
kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
For he had respect unto the recompense of the reward.
Amina. Amen.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa maana tunaenda kujifunza mambo ya imani, utatusaidia Mungu kuingia kilindini na utakuja utufundishe imani hii ambayo wenzetu walikuwa nayo.
Amen. Amen.
Nasema bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Baba, utusaidie, ututie nguvu, kwa sababu walio na imani tu ndio watakao kuona wewe. Bariki neno lako, bariki mkufunzi wetu, bariki wandugu ambao katika njia kuja huku, tasimama nao katika barabara, ukalinde mapine, ukalinde na mai ya gari na kila kitu, uweze kufika hapa salama, kwa maana wanakuja kufanya ushirika na sisi, hawaji kufanya biashara ama kufanya matangazo fulani.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wabariki kwa moyo huo, tawasaidia na wandugu ambao wamekwenda kwenye misiba.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wazidi kuwalinda na kuwafariji kuweze kupotezewa na mmoja wa familia zao. Asante sote Baba, tuwe hapa, vunja itikadi zote, vunja kila kitu ambacho hakiko sawa na neno lako, utubariki. Ndio maana tumekuja hapa, maana Yakobo alisema hawezi kukuachilia bila kumubariki. Nasi Baba tunataka utubariki ili kufika kwetu hapo kuwe na manufaa. Asante katika yote Bwana, tutawale katika kila njia, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Tunaweza mkaketi. Bariki sana.
God bless you so much.
Kuchagua kwa imani.
To choose by faith.
Haleluya.
Amen.
Nabii anasema karibuni kila kitu unachokifanya,
The prophet says, everything that you do,
haleluya, unakifanya katika hali ya kuchagua.
amen, you do it by choosing.
Karibu kila kitu.
Everything.
Ukienda hata msoko kuemea, unachagua.
Even you go to shop, you choose.
Mie kuna mara nafikaka naangalia kwanza sashe kama hakuna hapo ya kuoza, Unakamata hiyo unaangalia sasa huku kizuri ya huku zote zinapimwa.
Sometimes I Checking the box if there is no water. I take and look. There.
Ingelikuwa kwetu tungekuwa pale tunafanya hivi, tunaangalia ya wapi iko kilo kuzidi ingine,
So you go over here, all things are already weighed. So you can choose which one is more weight.
lakini huko sababu inalingana, wewe na kurahisisha tu kuangalia kiharaka haraka, unasema hii.
But everything is the same. Only look, look, look.
Haleluya!
Amen.
Ndio hivyo, karibuni kila tunachokifanya chote tunakifanya kwa kuchagua.
So everything that we do, we do by choosing.
Haleluya!
Amen.
Unaweza kuchagua na machaguzi yako ya leo itakuwa na madhara siku za baadaye, ama itakuwa na faida baadaye.
You can choose. And you're choosing for today. Now we give you some punishment future, or we bring some benefits later.
Inatokana tu na maamuzi ya kuchagua.
It's depend for decision of choosing.
Kama ukichagua kuwa Mkristo kama tulivyofanya,
If you choose to be a Christian, if like we did,
lazima tuwe tunajua tunafuata nini kwa kupata nini.
we have to know what we follow to get what.
Kwa sababu bila vile tunakuwa tunafuata wenyewe hatujui, tunafuata kijinga kijinga.
Instead of that, we are following that we don't know. We are just only do stupid, following without knowing.
Kama tunakuwa tunajitesa, tunafanya vyovyote tuwezavyo kufanya, ni kwa sababu tunapendaga siku moja tumuone Bwana.
So if we suffer ourselves and to do whatever we want, because we want to see the Lord, that our God.
Ndio malengo yetu hayo. Nafikiri mnakubaliana na mie pale,
I think we are agree with that.
hakuna vingine vinakuwaka pale.
There is nothing is there.
Kwa hiyo unapokuwa unafanya sasa kitu, lazima uwe unajikonsantre pale.
If you do something or you do a thing, you have to consent yourself.
Haleluya!
Amen.
Uwe unaweka vyote vyenyewe uko unafanya
You have to make in order that you do or in that goals.
kwa malengo hayo. Haleluya!
Hey,
Kila utakachokifanya, malengo yako yasipotee lile lenyewe unapendaka kufanya.
everything you do, your goals. Because you're not gonna lose that you want to do.
Na ndio maana ukienda kufanya kwa kampuni ya Purdue, wanakuambia wanakuwaga na nguzo ine zenyewe wanaendeaka eko, yaani vyote vyenyewe wanafanya vinaendana na zile nguzo ine:
That's why when you go work up at you, they have only three pillars that we are going through. So everything that they do, it's going through those four things.
ubora wa bidhaa yao,
The good and the take care of environment, work as a team.
kukinga mazingira, kufanya kazi kama timu. Haleluya!
Yeah.
Yaani hivyo vitu viko basi, yaani vyote wenyewe wanafanya vinalenga pale.
And those things, they're all according to it's all according to that goal.
Na wewe unapoamua kuwa Mkristo unakuwa na malengo.
If you decide to be a Christian, you have a goals.
Haleluya! Mimi nawaambiaka watu hata mugari mnao wananiambiaka seme, je, nishakawaambia mimi napenda kwenda mbinguni.
Hey, I tell the people, even at work, they told me that because I already said, I want to go to heaven.
Haleluya!
Amen.
Vyote vyenye nitafanya, malengo yangu moya inakuwaka kwenda mbinguni.
What I will do, my own goal is going to heaven.
Kwa sababu kama kuna watu waliwahi kwenda,
Because if there are people always go there, or they already go, people like me,
watu kama mimi, wenye madhaifu kama mimi, kwa nini na sisi tusiende?
they have a weakness like me. Why you can't go?
Haleluya!
Hey,
Huku Marekani ni kulikuwa kugumu kuya, si vile?
here in US, it's very hard to come.
Mtu alikuwa anafanya akitoka kuja Ulaya anajivuna sana, hawezi tena kukusalimia.
That's why I when you get for you just be proud. He can't even greet you.
Si mliviona mkambi?
So did you see that in the camp?
Si mliviona mkambi?
Saw that in the camp.
Lakini sasa sisi wote tuko hapo.
All of us, we are here now.
Kumbe kuya huku kila mtu anaweza kuya.
But coming here, everybody can come.
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Unajiwekea malengo kwamba mimi
You made God say, I
nataka
want
kwenda mbinguni.
to go to heaven.
Kama tu vile mwanafunzi anaweza sema mimi nataka niwe daktari.
A student, they can say, I want be a doctor.
Ukajiwekea hiyo kweli, utasoma na utakuwa daktari.
You put that as your goal, and you're going to learn and become a doctor.
Sijua venye viko mweye.
That is in you.
Haleluya!
Amen.
Imani ni kenye huoni, ni kenye natarajia kuwa.
Faith that you don't see, something that you want to become.
Haleluya,
Amen.
haleluya! Ni kitu unaona kwa mbali hakijafika,
Amen. It's something that you see from far away, but it's not there.
unakiona kwa mbali, Na hakijafika, ndio imani.
You See it from far. It's not appear, that's faith.
Naweza nikasema mfano,
I can say, for example, I
mimi napanga kwenda Afrika
want to go to Africa
mwezi wa 4,
in
nitaenda namnunulia mama yangu
I will buy my mama
ili afurahi akiniona.
and that she can be happy when she can see me.
Nitamnunulia saa, nitamnunulia nguo, nitaenda nampelekea kiatu.
I will buy her watch. I will buy her clothes. I will take her shoes.
Unaona, malengo yangu ni kwamba nikimwona, nikimpatia vile vitu afurahi.
My goals is that if I see her, when I give her that she can be happy.
Kwa hiyo sasa unatafuta hela, unanunua kiatu, unatafuta hela, unanunua saa, unatafuta hela, unanunua nguo, baadaye unasafiri.
So you look for money, you buy shoes, you buy watch, you buy clothes, then you travel.
Ukifika kule, yale ambayo ulikuwa unapenda kufikia yatafika, maana utampatia mama yako vile na yeye atafurahi.
When you get there, that you wish to get, because you're going to give that to your mom, that she gonna be happy.
Kwa hiyo ulikuwa na hilo ono nalo limetimia.
So you got that vision and it's fulfilled.
Kwa ni kitu unajua kwamba kitakuwapo, mradi tu unafuata jinsi wanakuambia uvifanye.
It's something that will be happen. Condition is you have to follow that you not see.
Ni kitu kenye hauoni, lakini kitakuwepo.
Something that you can see, but will be happening.
Haleluya!
Amen.
Na Biblia inasema imani ni ono la muda mrefu, ni kitu kenye hauoni na macho, lakini kiko.
The prophet said the faith is a vision of long time. It's something that you can't see with your eyes, but it's there.
Bwana, wapatie mfano mwingine wa kawaida.
Let me give you just a normal example.
Mkulima anaweza kufika sehemu akaangalia tu eneo akasema, la,
A farmer can go somewhere and then check all this place.
hapa nikiona jinsi panafanana kunaweza ukashika mpunga,
So if I see, I will look like I can catch rice.
na akakwambia mifuko ngapi yenye anaweza pata pale akipanda, na hajapanda na hajawa na mbegu.
I can tell you how many sacks of rice that you can get. It's not even bring there. It's not even 150.
Yaani ameshaona kuvuna, ameshaona kila kitu kabla hajaanza.
But you already see and harvest and everything before you started.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana kwa imani unaweza kuwa hauko hapa, uko mbinguni.
That's why by faith, you can be here, but you're in heaven.
Ni kitu kenyewe unaona kwa mbali.
Things that you see from far.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Imani ni kitu kenye unatarajia kuwa kwa baadaye.
Faith is a thing that you wish to be in the future.
Iko ono, ni kama hao wasema wanasema ndoto.
It's a vision. What farmer say like a dream.
Watu wa ulimwengu wanaita ndoto.
What people say dream.
Nina ndoto yangu.
I have my dream.
Sisi tunasema imani ni kwamba ni kitu kenyewe unatarajia kuwa baadaye.
I would say it's the faith. Something that you wish to be later.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Katika ujumbe unaitwa Kwa Imani Musa,
And the message of by faith Moses, paragraph 33.
paragrafu 36. Kamwe hakuna njia ya kufurahisha Mungu
Never, there is no way to,
ila kwa imani.
but just by faith.
Mungu anapendaga mwenye imani.
God love the one of faith.
Hivi msie wote, nani alishawahi kuona Mungu hii?
Whoever see God, no.
Hakuna. Lakini tunaamini Mungu yupo na siku moja tutamuona.
But we believe God is there, and one day we're going to see Him.
Kwa hiyo tunatumika, tunaimba, tunajitesa kanisani, tunafanya vyote tukitaka kufikia hilo lengo.
We are singing and doing whatever, but one, we want to get to that goal.
Na Mungu anapendaka hivyo, anapendaka watu wenye imani, wenyewe wanatarajia kitu fulani kenye wao hawaoni.
And God loves that. Love people have faith. Those who wish something that they don't see.
Kama hakuna njia ya kufurahisha Mungu ila kwa imani.
So there is no way to make God be happy just by faith.
Maandiko yanaliweka waziwazi hivyo, na ni kwa imani.
The scripture made that clear, just by faith.
Basi pasipo imani, maandiko yanasema haiwezekani kumpendeza Mungu.
If there is no faith, the Bible, the scripture said, it's impossible to look good to God.
Haleluya! Ile wakati uko unatembea,
So when you walk,
uko na imani kwamba Mungu iko na kuona.
you have faith that God sees you.
Unaona? Sio unaona macho yake?
So do you see his eyes?
Hapana.
No.
Sema hivi gisi nikitaka kuiba hiki kitabu hapa,
So if I want to steal this book,
Licha wanioni, lakini Mungu ananiona.
Even they don't see me, but God see me.
Haleluya.
Amen.
Ile wakati uko nataka kuanza kupanga kusema bongo, nasema hii nikianza kusema bongo hapa Mungu atanisikia.
When you try to answer the lie, and when I'm starting to saying the lie, God will hear that.
Haleluya. Mungu anapendaka watu wenye kujua kwamba yeye yupo na vyote vyenye uko nafanya anakufuatilia.
Amen. God wants those people who know that God is there, and that you're doing, God is following you.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana sisi tuko watu wa kipekee sana.
So that's why we are a resource people.
Tunaishi tukijua kuna macho ya mtu mwingine yako yanatuona hata uko wewe peke.
Because there is some eyes of people that see you, even you are alone.
Haleluya.
Amen.
Haiwezekani kumpendeza Mungu kama uamini kwamba Mungu yupo.
It's impossible to be good to God if you don't know if God is there.
Kwa hiyo kama imani isipokabiliana na sayansi, nayo sayansi isikubaliane na imani, hiyo inazifanya kupingana zenyewe.
If faith is not going together with the science, and science is not according to the faith, that's make them to be against us.
Basi inatubidi kufanya chaguo kama Musa alivyofanya.
So that we have to make choice as Moses did.
Kwa imani tunaamini.
By faith we believe.
Sayansi inasema hautapona
The science says that you can be recovered if you go to already showing you everything.
kwa sababu wanakuonyesha mpaka vipimo yao kwamba hii ugonjwa yako haiponaki,
So this sickness cannot be recovered.
na Mungu anasema
And God said, Amen.
haleluya, kwamba ukiamini utapona.
When you believe, you will be recovered.
Sasa wewe sasa ni wewe kuchagua, kwa sababu sayansi na imani tayari vimeshapingana.
So you have to choose. Because the science and faith are against.
Na mimi nasema sisi sasa hatutachagua sayansi, sisi tutachagua imani.
We decide, we can't choose the science. We want to choose faith.
Jinsi vitaenda wewe hautajua.
Now you're going to go, you can't know that.
Haleluya.
Amen.
Jinsi vitaenda hautajua.
Now you can go. You can know.
Vitaenda jinsi vitaenda.
Now you go wherever they go.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu anaumba miti, naye yenyewe mnaona ilikuwa ni tupu, hapakuwa na kitu.
God creates trees and everything that you see. Everything was empty. There was nothing.
Hakukuwa na mmea, hakuna ni mvula, hakuna hata kitu.
There's no even anything. There's no even grass. There's no anything.
Lakini Mungu alikuwa anasema
But God only speak.
na pawe na mti.
And the tree come up.
Hilo neno linaenda linakaa miaka miaka, haleluya, miaka 1000 yote, kwa sababu Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na nchi msiku 6.
And that word go forth and stay years and years. Years and years. 1,000 years. But the Bible says,
Kwa kila siku moja yenyewe alikuwa anaumba miaka 1000.
God created heaven in 6 days, but it was 1,000 years.
Inaenda huko tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, ile liani yaota.
The third, even the leaf is not even come up.
Lakini siku moja tu naona hii imeota.
But one day, it's come up.
Haleluya!
Amen.
Ndio hivyo, ni kuamini tu kenye yeye alisema, mengine achia Mungu.
That it is. It's just his word. And the rest just only for God.
Kwa hiyo tunachagua upande wa Mungu.
So we choose the side of God.
Haleluya.
Amen.
Musa,
Moses,
mnajua jinsi alizaliwa.
see what I was born.
Mu miezi 3 walienda muweka mfleve, mumuto mkubwa ambayo inayalamo mamamba.
In 3 months, they had him in the water. And the big, big and large lake with the crocodiles.
Mamba zingekula kale katoto.
Crocodiles can eat that child.
Sasa nani alilinda yule mtoto asiliwe na mamba?
Who killed that child to be not eaten by crocodiles?
Ni Mungu.
That was God.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu. Nani aliwaongoza kufanya vile?
That was God. Who lead them to do that?
Ni Mungu.
God.
Na Mungu akalinda kale katoto kanapita pita karibu ya matete kwenye mamba zinalala.
And God keep that child that side and go over the cheese, go over the crocodiles are sleeping until
Haleluya. Mpaka akaenda kulogotewa na mabinti ya Farao.
he get picked up with the children of Pharaoh.
Kwa imani wakamsikilia huruma, maana wangemuua.
By faith, they feel sorry for her, for him, but they can kill him.
Akasema angalia katoto ka Mwisraeli, ka Myahudi masikini.
So look at this child.
Huruma ikakuya.
Oh, so they were sorry for him.
Huruma ilitoka wapi?
Where's coming that sorry?
Kwa Mungu.
From God.
Haleluya.
Yeah.
Maana wangekaua, walikuwa wanatafuta wawaue.
But they can kill. Because they were looking for him to kill him.
Wakamchukua wakampeleka,
Take him and
Bakatafuta wa kunyonyesha yule mtoto.
And look somebody who can feed it, the baby.
Na Biblia nasema hakuna mtu aliwahi kulipwa mishahara kama ya yule mama yake ya Musa, maana alilipwa hela za unaona, ukinyonyesha mtoto yako unalipiwaka hivi.
The prophet said, no one get paid like Moses' father. So maybe you babysit, you feed your baby, they you get paid, but she get paid for that.
Dada akinyonyesha mtoto yako panakulipaka, lakini yeye alilipwa. Haleluya, alilipwa.
Amen. She get paid for that.
Mtoto alikomala, mtoto alipelewa kwa masomo, mtoto alipata elimu ya mingi ya Misri,
The child grow up. The child go to school. Get more education.
alikuwa awe mtu mkubwa, kwa sababu alimchukulia kama mtoto wa mnyumba.
He was supposed to become a great man. But they take him like a child of a house.
Lakini ilipofika kwa kuchagua, kwenda kuchagua imani, haleluya, Musa alisema hapana,
But when it was the time of choosing, so they chose of the faith, amen. Moses said no.
kuliko kuchagua ulimwengu
Instead of choose the world
nikafurahi kwa muda mfupi, nikakuja nipotee,
and enjoy a short time and be lost,
bora mimi nichague Kristo, nikateseka, nikapata shida.
better to choose Christ and be suffering and have trouble.
Sasa ilikuwa jambo ngumu kama Musa kufanya kile kitendo.
That was very hard. And Moses could do that thing.
Bafrena base, mubisikie kama vitu tunasoma kwa Biblia.
Brothers and sisters, so we will read only the Bible.
Mtu mwenye maisha mazuri kama ya Musa anatarajiwa kuwa Farao, eh?
The person knows the good life of Moses and being a Pharaoh,
Mtawala wa dunia,
the authority of the world.
afanye mambo yale aliyofanya Musa, tungeyaita ya kijinga yale. Ina tena tena ine tena tena haikone
Everybody say and said, oh, just lose
si vile tumesema
Eh.
life.
amejaribia.
Mm.
Tumesema kwa nini mtoto amejaribia hivi?
So why the child just doing this expression?
Biblia inasema nini
What the Bible said.
hapo tuliposoma?
There we read.
Kwa imani Musa
By faith Moses,
alipokuwa mtu mzima
when he was come to years,
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao,
refused to be called the son of Pharaoh's daughter,
akaona ni afadhali kupata mateso
choosing rather to suffer affliction,
pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
affliction with the people of God, than to enjoy the pleasure of sin for your season.
Unaona lengo, unaona alijiwekea vision, alijiwekea ono.
See that vision? He made that vision.
Haleluya!
Amen.
Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu
Esteeming the reproach of Christ great riches man than
kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
the treasure of in Egypt. For he had respect unto the recompense of the reward.
Bwana alijua baada ya yeye kumaliza hii safari atalipwa vya mingi kuzidi vya Misri.
So before finishing this journey, he will get paid more than Egypt.
Ikabidi afanye maamuzi mazuri ya kuchagua.
So he made a good decision to choose.
Haleluya!
Amen.
Nitumikie hivi vya muda mfupi,
Or to serve this for a short time.
vitu vyenyewe utaenjoy miaka kama 45, unazeeka, unaanza waza lufu.
Things that you can just enjoy. So like 40, 45 years, you keep thinking about death
Haleluya!
Amen.
Na vitu vya muda mrefu,
and long term things,
uzima wa milele wa miaka yote, na kakitu ka miaka kidogo kanaisha utamu.
eternal life of all years, and just only things of few years.
Wanafikiri hawa wenyewe wanawakawaka,
You think so those are shining, shining.
eh? Angana miaka 30, 40, anaoa mke wa kwanza, kidogo anaoa wa pili, kidogo watatu.
30, 31, 34, or few later, the third wife.
Sawa? Akienda huku anakula, akienda huku anakula, akienda kule anakula, si vile?
When you go there, eat. When you go there, eat.
Si vile? Wakati anazeeka, hii mabugana anakuwa na vitu kikula kula tena vitu,
So the time you come old, all those food get eaten. So
eh? Appétit na kuwaka eko,
there's no more appetite.
eh? Ile mitoko alikuwa anajipita heko kwenda enda anatembelea wabibi,
So all good clothes, he will and go close to wives And being proud.
eh? Na kujigamba wote leo Wewe uko na nini wewe? Juu kule kwetu mtu kama ana wanawake watatu alikuwa anasikia iko kilo sana.
What do you know? What do you know? If you got like three wives, so you think it's everything.
Si vile? Baadaye akishafikisha miaka 70, 80
So later, when it's on 80, 70, so there,
hapa hata mawazo ya mradi ya kujenga nyumba hana.
even to building house, he doesn't have the idea.
Hapa ni kuanza kuwaza tu,
So only keep thinking, I want to die now.
mie nataka kufa hivi, mie nitakufa tu.
So I will just die.
Yaani mabari yake inazungukia zungukia hapa,
So all the ideas just only coming there.
maana siku zake zimeisha.
Because few you got just left today.
Musa niliona hili, asema nitumikie hivi vya muda mfupi, hata nachagua upande wa Kristo, bora ninaumiwa huku, lakini nije nione uzima.
Moses saw that. Say, oh, save this short-term thing. No. I choose side of Christ. So, but to be see the eternal life.
Ni kwa imani alifanya vile, aliona kwa mbali.
It was by faith, so from far.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Biblia inasema ni kwa imani ndipo Yakobo aliambia watoto wake msinizike Misri,
The Bible said, it's by faith Jacob told their children, don't
Amen.
kwa sababu alijua kwamba siku moja Kristo atakuja kwa ile nchi.
bury me to Egypt, because he knew one day Christ will come to that land.
Amen.
Unaona kwa mbali, haviyafika, wewe umeshaona.
So by far, but you already see.
Ndio imani.
That's faith.
Haleluya. Hapana kitu kenye unaona, kitu kenye unaona na Biblia inasema hii ni sayansi, kenye uone ndio imani.
Amen. Something that you see. Things that you see, that's science. Things that you don't see, that's faith.
Akachagua.
He chooses. So when he chooses,
Alivyochagua, bandugu yake walianza kumkimbiza hivyo.
they were sitting for,
Musa akakimbilia mpori. Mtu ulikuwa na maisha mazuri, lakini kwa sababu amechagua upande wa Kristo, akajikuta anaanza chunga kondoro na chawa mumanguo.
and they chased him. You had good life, good life. But because he chose the side of Christ, he end out, he just started keep the sheep.
Haleluya!
Amen.
Unafanya masiku haunawi.
So you taking days, you don't take shower, Moses.
Musa anaanza kufanya masiku, na yeye alikuwa mtu wa pale pale mfalme Farao.
And Moses take days, and he was a person that was living in the house. The
Musa anaanza chunga kondoro, alipwe labda kondoro 2 kwa mwaka.
Moses keeping the sheep.
Haleluya! Labda pate maziwa ya kukunywa.
Maybe they get milk for drinking.
Haleluya!
Amen.
Maisha magumu.
Hard and hard life.
Haleluya!
Amen.
Mpaka nafika miaka 80,
28 years,
shamezeeka huyu, iko mumateso, iko mshida,
she's still there. It's just in sorrow, problems.
kwa sababu tu alichagua upande wa Yesu.
Because he chose the side of Jesus.
Amen. Lakini siku moja alikuwa anachunga kondoo,
Amen. But one day, he was keeping the sheep.
akaona kichaka kinawaka moto.
So the bush burning,
Haleluya! Akasogea kwenda kuangalia ni nini inawasha hiki kitu, maana aliona hakiwaki, na anaona moto unawaka mle ndani.
and he just go close, look closer and look what made that bush to be burning. So you see the fire come out, but the bush is not burning.
Akasogea, akasogea, akasogea. Siku yake inafika sasa.
His day was coming.
Mungu akamwambia,
God told him,
vuna viatu haraka sana, hivi unafika maeneo patakatifu, vuna viatu.
take off your shoes. You are in the holy place. Take off your shoes.
Musa haraka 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 haraka, ule mwenyewe alifanya chaguo upande wake, anakuya.
Very fast. The one who made a choice in Christ.
Friend, ni kuwa na vision ya Mungu.
You have to have a vision of God.
Mimi nawaambia kila kitu kinawezekana.
Because everything is possible.
Sisi hatuwekaki Mungu mbele, ndio problemu yetu.
That we don't make God in front is backward.
Unaweka familia yako mbele, haleluya, kuzidi Mungu.
You put your family front. Amen.
Mungu anasema okay, kwa sababu Biblia inakwambia chochote kile unaweka mbele ya yeye ni sanamu.
More than God. God said, okay. Because the Bible says, everything that you put in front of him, that is your idol.
Okay, endelea na sanamu yako.
Okay, just keep continuing with your idol.
Lakini kwa imani Musa hakufanya vile.
But by faith, Moses didn't do that.
Alisema afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa
He said it's better to get in sorrow by the people of God instead of enjoy in sin for a season.
Thinking that reproach of Christ greater rich than the treasure or in Egypt, for he had respect unto
Kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Amen.
Amen.
the recompense for the reward.
Tutalipwa. Tutalipwa vya kuzidi vyenye utapata hapa kudunia.
You can be paid more than that you get here in the world.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bafre na wazee, tutalipwa.
Brothers and sisters, we will get paid.
Amen.
Wache watucheke tu.
It's only
Ni kama vile wewe umegundua sehemu ambapo kuna dhahabu, watu wengine hawajui.
something that you go to the place they are gold and people they don't know that.
Unasema haleluya.
Amen.
Sasa kama tukipoteza imani,
Now, if you can lose faith,
basi maombi yetu kamwe hayatajibiwa na Mungu.
then our prayers will never be answered by God.
Yaani kama ukipoteza imani kwamba hivi vyenye niko naomba Mungu iko nasikia, jiachie kuomba.
So if you lose faith, so that I'm praying, God is listening. Just live to pray.
Sina ninavyoomba kweli najua wasiki.
When I pray, God, I know you hear.
Esikia unaiweka ile wakati unasema Mungu anasikiaka hayo.
So you know that the time that you say, well, I gotta hear that.
Sio unasemaga tu kama wengine wawili hapo.
That's all you said as I'm preaching it.
Sasa Mungu anasikia koma.
So I gotta hear that.
Lakini unapaswa kuamini kwamba anasikia.
But you have to believe that he's listening.
Haleluya.
Amen.
Anasikia.
He's listening.
Hata useme mule mroho
If you can say that in your heart, you already hear that.
ameshakusikia. Kwa hiyo kama imani isipokubaliana na zamani.
So that if faith is not,
Sasa kama tukipoteza imani, basi maombi yetu kamwe hayatajibiwa na Mungu.
if you lost the faith, then our prayers not even answered by God.
Kwa kuwa yeye amjiaye Mungu hana budi kwanza kuamini kwamba yeye yupo na kuwapa thawabu hao wamtafutao kwa bidii.
Because the one who comes to God, you have to believe that is there and give the reward those who seek for forth.
Kwa hiyo kama tukipoteza imani, maombi yetu yanabadilika, hatufiki popote.
So that if you lose the faith, our prayers change. No, we can't go forth anywhere.
Kwa hiyo unapokuwa unaomba,
So when you pray,
lazima unajua hivi niko naomba, Mungu anasikia.
you have to know that I'm praying. God is listening.
Yaani hata uone mabadiliko, wewe tu anasikia.
And if you can't see any change, just only know He's listening.
Na ndio maana sasa mbele ya wewe kuomba inabidi kwanza ufanye mambo yote kuwa vizuri ili maombi yako yafike.
That's why before to pray, you have to make everything good so that your prayers can get there.
Kwa sababu kuna kuwa mademo ingine inakamataka maombi.
But there's some demons catch your prayers.
Unaanza kuomba omba, hujui uko naomba nani.
You start praying and you don't know who you're praying to.
Sio kwa mfano uko namba kisha unamalizia unatuma maombi katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu.
So you know, for example, pray and say, just only in the name of Father, Son, and the Holy Spirit,
Hiyo message inapotea.
that message will be lost.
Unatuma ku wrong number. Yaani hiyo namba
So you send to the wrong number.
ni namba ishakafungiwa.
That number is already blocked out.
Kwa sababu yule baba ndio ule mwana, ule mwana ndio Roho, ni mtu mmoja.
Because the Father and the Son and the Spirit, the only one person.
Sasa unatuma kwa watu watatu, hiyo namba ishakuwa close.
And you send to the three people. That number is lost.
Ndio unasubiria jibu, hakuna.
And they keep waiting for the answers. There is no answer will be coming.
Siku moja unampata wengine nao aba inayo nawe message kama iyo message.
One day only got him in another number. So I sent you the message. So your message, I didn't get it.
Mbona shauri alisha haleluya.
Amen.
Ulituma kunamba haiko yenyewe.
You sent to the wrong number.
Haleluya.
Amen.
Aba bakiombake Mungu na vimazambi.
They don't pray God with their sin.
Walikuwa wanatubu kwanza.
You have to repent first.
Kama una conflict na mtu unaenda kwanza na malizana naye.
If you find someone, you go ask pardon.
Tofauti na vile utakuwa unafanya Baba Mungu kademo kana kama kamata tupa.
Instead of that, say, Lord Father, say, take a, if you just only trust them out.
Unabakama kama tupa. Haitafika. Maana yake kuna mfalme wa anga
Can't get there. So there is a kingdom of air, just only preventing your prayer.
anazuiaka maombi. Sasa kama haina nguvu ya visambi visambi inafanya Mungu fuyo, itafika?
If there's no power, that's only sin. Make God knows they can get there.
Hapana. Kwa hiyo unapaswa kujua kwamba vyenye naomba Mungu anasikia.
So you have to know that that you pray, God is listening.
Alafu unaomba, unapiga magoti, Mungu atakusikia.
Then you pray, you kneel down, God will listen.
Kwa hiyo ndivyo tu tunavyoweza kuwazia asubuhi ya leo.
So then, how we can think this morning, To catch the faith.
Ni kushikilia imani. Ndipo kama tukipoteza imani, matumaini yetu yote yamepotea.
So if we lost the faith, our hopes will be lost.
Na kama tukipoteza imani, uhalisi wetu wote wa kiroho umepotea.
If we lost the faith, our originality of spirit will be gone.
Haleluya!
Amen.
Kwa kuwa huwezi kuwa na imani katika mambo unayoyaona, kwa kuwa mambo uyaonayo yote ni kuharibika.
So that you can't have a faith in things that you see. Because that things you see has spoiled.
Huwezi kuwa na imani vyenyewe unaona, vyote vyenyewe unaona ni vya kuharibika,
So you can't have things that you see. Because all those will be destroyed, will be gone.
ni vya kulungula. Ukiweka imani kwenye nyumba, siku moja nasikia upepo umekuja imesambula.
When you put your faith on the house, you're gonna hear one day the flood is destroyed that house.
Ukiweka imani kwenye kampuni, siku moja nasikia imefungwa.
If you put faith on a company, so one day will be closed.
Sasa unaona utaanguka.
That means you're gonna fall.
Haleluya!
Amen.
Kama ukimwangalia mtu fulani mashuhuri, kuna watu wanaweka imani kwa pastor, kesho nasikia wale pastor wamemkamata usharati.
If you look at a person, I mean somebody, the great man, there are people that make faith on the pastors. Yeah, the pastor I'll get caught with addiction.
Kisha shika usharati, unaona muumini anayumba.
Oh, so you see the believer shaking, shaking.
Haleluya! Na yeye anarudia mulimwengu.
And he go back to the world.
Kama tukimwangalia mtu fulani mashuhuri, mhudumu mashuhuri, ama kusanyiko kubwa,
If we look up somebody, great man, a preacher, or a big church,
wote wataangamia siku moja.
all will be destroyed one day.
Amen.
Amen.
Ukiweka imani yako kwa mtu, kwanza unalaaniwa.
When you put your faith to somebody, you are cursed.
Biblia inasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu mwenzake
So blame or to that person
kuwa ngao yake.
who's making
Haleluya!
faith or to somebody.
Pana kuweka imani kwa mtu,
Don't put faith to somebody.
weka imani kwa Mungu.
Put your faith on God.
Unataka kusema mie nikianguka naona mtu naanguka.
You want to say, when I fall, you're going to fall.
Bamingi wanafanya kabisa,
So a lot of people, they do that.
wenyewe wanaweka imani kwa watu.
So put faith on the people.
Tole engana
Oh, you just only live like that. Oh.
Ndugu alikuwa anacheza mkanisa, kweli anaweza fanya vile.
He was dancing in the church, can do like that.
Mie tangu leo naacha.
From now, I leave, I stop.
Anarudia madhehebu, aseme vyote ni vimoya.
Went back to the denomination.
Hapana, viko vimoya, wewe ndio ulifanya makosa.
So all things are the same. No, I know the same, but you're the one who make mistake.
Weka tumaini lako kwenye neno.
Put your faith to the word.
Mwanadamu atapita, mwanadamu ana madhaifu.
So the man will pass. The man has weakness.
Wakati akiwa kusikia kituko kinatukia tu, na mwende msahau.
When you hear something comes, or do you have news?
Kwanza ni pastor ya kuoka bibi yake bikira.
Well, is a person, so he didn't even marry his wife who was virgin.
Utafanyaje?
What are you gonna do?
Ndio hivyo, ni kwa makini, hapana kuweka imani kwa mtu.
As it is, we have to be careful. Don't put your faith on somebody.
Amen.
Amen.
Kama tukimwangalia mtu fulani mashuhuri, mhudumu mashuhuri, ama kusanyiko kubwa, wote wataangamia siku moja.
So, you look somebody, great man, the great preacher, or the big church, they all destroyed one day.
Ndio maana mie hata uwe pasteri nani,
That's why you know you are who, which kind of pastor?
haleluya, na mimi napenda muwe vile.
Amen. I want to be you. I want you to be like that.
Akifanya kitu kenye kiko neno, hata kwambia mimi ndio baba yako wa imani, mkatalie.
Do something which is not a word. So I am the father of faith.
Amen.
Amen.
Weka imani yako kwa Mungu.
Put your faith to God.
Na kama tukiliangalia taifa kuu
If you can look the great nation
ama silaha kuu, zote zitaangamia siku moja.
or the great weapon, all will be destroyed one day.
Oh Marekani, oh Marekani, kuko bomu ya kusambula hii nchi
Oh, U.S., oh, U.S. And a bomb that will destroy this country.
na Warusi wako nayo,
And the Russia, they have it.
na ndio maana unaona Marekani siku hizi iko na gopagopa.
That's why U.S. is being afraid.
Msipatie Ukraine mabunduki ya kabambe kupiga kule,
Oh, don't give Ukraine big weapon, because that man can be mad, can defeat us.
kwa sababu Bwana akisirika atatupiga. Wewe president, wewe unaishia kumpaka
Oh, or just only still on the border.
boga.
See, that's afraid.
Bwana, unaweza pigana mwenzako unakupita za mrefu, wewe wa miroho unapiga za kidogo kidogo,
Can you fight with just only put like a little bit, little bit.
alafu ukasema hivi vita utavishinda.
Are you gonna conquer their battle?
Haleluya.
Amen.
Nilimsikia na President Trump anasema mie nikiwa president ile vita inaisha masaa 24.
So I had Donald Trump say, when I become president, that will be end up in 22 hours.
Mu 24 ile vita ya Ukraine na Mrusi vita inaisha.
In 24 hours, that battle from Ukraine and Russia will be done.
Nitakamata tu ile maeneo kamateni kule.
Just only take, or just only take it.
Sio Marekani tumechoka na kuwapa hela.
And we US, we tired of giving you the money.
Vita vinaisha.
The battle is finished.
Haleluya.
Amen.
Usijivunie taifa, litabomoka.
Don't be proud of nation that will be destroyed.
Usijivunie silaha, itaharibika.
Don't be proud of weapon that will be destroyed.
Ndipo basi hatuna budi kuishi kwa imani juu ya mambo hayo ambayo sayansi haitangazi.
Then we must live by faith. Over those things that science
Ni kwa imani tunaamini.
cannot publish. By faith we believe.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa imani tunaamini.
By faith we believe.
Tunaamini message.
We believe the message.
Tunaamini Branham.
We believe Branham.
Tunaamini yote alisemaka ni Mungu.
We believe everything that said is God.
Sasa c'est la foi.
Amen.
That's faith.
Amen.
Nani alimwona Branham hapo?
We saw Branham.
Na ndugu yake wanayala hapo.
Even their brother here, they don't even know believe the message.
Wamingi hawaamini message.
Mm.
Wako hapo, unafikiri walishaka wako.
They
Watoto babake mdogo, unafikiri hapo?
so the children of their young father,
Wako.
they're still there.
Lakini sisi tuliona, tukasikia, tukasema hii ni kweli, ni kwa imani.
But we saw, we say this is true by faith.
Haleluya.
Amen.
Anatuambia nilienda kuzimu nikaona vya kuzimu, nikatwaliwa mpaka kwenye kiwango ya sita, nikaona naibu yake, nikaona naibu yangu.
He told us, we go to hell and saw the things from hell. And I get come to the sixth dimension. I see even my dog.
Tunasema amina.
So we say amen.
Kama uliona hiyo imbwa?
Did you see that? Did you see that dog?
Uliona?
Did you see that dog?
Tunaamini venye alisema iko kweli kweli.
We believe that that is right.
Na bibi yake aliniona.
Hey, I saw even his wife.
Na Sharon Rose aliniona.
When Sharon Rose,
Ni imani.
just faith.
Amen.
Amen.
Kusipokuwa na hiyo hawezi pendeza Mungu.
If there is no that you can be good to God.
Nani alimuona Yesu?
We saw Jesus.
Awe kidole yule.
So Jesus, lift up your hand.
Tunasema Yesu yuko hapa.
When we say Jesus is here, point him out and see.
Mshote kidole muone. Yuko ndani yetu.
He is in us, we believe that.
Tunaamini. Haleluya.
Amen.
Tunaamini uungu wote ulikuwa ndani ya Yesu.
Believe all your divine of God was in Jesus.
Uungu wote ulikuwa ndani. Yesu alikuwa mtu kama hivi mimi.
Jesus was a man, man like me,
Sasa huo uungu wote,
where the God is.
hii yenyewe mpaka mbingu na Mungu, uungu wote.
That was created the earth. And so do you believe that can fit in a person?
Unaweza fikiri unaweza enea mtu. Tumikia, kutumikia akili, inawezekana.
Use your mind. That possible?
Uungu. Ile nguzo ya moto.
The pillar of fire.
Tutafikiri ni kitu kubwa sana, la ajabu la kutisha, ambalo lilikuwa ndani ya mtu.
You can think it was a big thing, wonders and dangerous.
Mtu lazima awe mdogo, lakini hamuna.
That was in a person.
Ni kwa imani tunaamini vile
That was by faith we believe that God is in Christ.
kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Kuamini wenyewe haiwezekani.
Believe that is impossible things.
Sasa tunapoteza utukufu wetu kama tukipoteza imani.
So now we lost our glory when we lost the faith.
Sasa tukiondokea imani, basi tunalipeleka kanisa kwenye milki ya kiakili.
So when we go out of faith, then we take the church in the mindset.
Hivi vyote vyenye tunafanyaka vyote ni imani.
So things that we do, all is faith.
Mwanamke asikate nywele ni imani,
Woman cannot cut their hair, that's faith.
si ndio imani ya mitume?
That's faith of apostles.
Ubatizo katika jina la Yesu ni imani,
The baptism in the name of Jesus Christ, that's faith.
kwa sababu kibatizwa vile unapata
Because when you get baptized like that,
na unapata Roho Mtakatifu.
And you will receive the Holy Ghost.
Ukitumia akili hauwezi elewa.
When you use your mind, you can't understand it.
Unaweza elewa hiyo?
You're gonna understand it.
Kwamba mtu amekubali nabatiza katika jina la Yesu, kwa hiyo dhambi zake zimeisha na anapata Roho.
A person give baptized in the name of Jesus Christ and sin is forgiven and give the Holy Ghost.
Ukitumia akili unaona inawezekana, lakini kwa imani ndio vile ilivyo, kwamba mtu akiamini akabatizwa katika jina la Bwana Yesu anapata ondoleo la dhambi na anapata Roho Mtakatifu na vinaenda vile.
When you use your mind, that is possible. But by faith, that's it is. If a person believes and get baptized in the name of Jesus Christ, you will get remission of sins and I get the Holy Spirit, and it's gone like that.
Ni imani, ni vitu vyenyewe hauoni, lakini ni kweli.
It's faith. Things that you can see. But it's right.
Haleluya! Na Biblia inasema tukiondoa imani mukanisa, tunakuwa tunatumikishwa na akili.
Amen. The Bible said, when you check out the faith in the church, we are used or we are used by mind.
Kwa hiyo lazima tuwe tunaenda jinsi imani inasema, na imani ambayo tunafuata sisi ni ile imani ya mitume.
Which means that we must go forth as faith. And the faith that we follow is the faith of the disciples.
Na imani ya mitume ni nini? Ni vile vyenye mitume walifundisha.
What is the faith of the disciples? What disciples teach.
Amen.
Amen.
Mungu alibariki hilo neno.
May God bless our word.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Tuwe na imani kwamba Mungu anatujua na Mungu anatupenda.
You have to have faith that God knows us and God loves us.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Ninachagua kumfuata Yesu. Ninachagua kumwabudu. Mimi nachagua Hiyo unapofanya uchaguzi wa imani,
Amen. Amen. Amen.
na mara ni maamuzi magumu sana, maamuzi magumu.
Amen.
Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Sasa kama unakuwa unatoa toa vitu vyako, utasikia labda utaomba, kumbe ndio njia ambayo Mungu aliweka kwa imani kwa wewe kukupatia vingine. Unaifanya kwa imani. Bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Tunaenda omba Mungu, unaweza omba Mungu pale kwenyewe ukasema, Mungu niongezee hiyo imani, hiyo imani ambayo haiko naona, imani ambayo inaona ya mbele.
Mm. Amen. Hallelujah.
Wale wenyewe walikuwa wanasaidia wale watoto hawakujua kwamba walipokuwa wanafanya vile walikuwa wanampatia Yesu. Siku hiyo alisema, Baba, ulikuwa lini mprizo? Si tulikuja kukuona. Sema hapana, mlipokuwa mnapatia wale watoto wadogo wale, mlikuwa mnanipatia mie.
Mm. Mm.
Hiyo ni imani. Yaani unafanya kitu lakini unajua siku huko mbele kitakusaidia.
Mm.
Na ndio njia kubwa ya kufanikisha ni kufuata vyenye Mungu anasema. Utaviona labda utaumia, hapana, utaumia hata kitu. Ndio njia hiyo, imani. Baba, utusaidie.
Amen. Amen.
Ulimwengu wa sasa tumepungukiwa na imani, kuona vitu kabla havijakuwepo. Musa alichagua njia ngumu sana, njia ya mateso, kuteseka na watu wachache sana, lakini ulimbariki Musa.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Leo Musa anajulikana kwamba alikuwa ni nabii.
Amen. Hallelujah. Mm.
Baba, utuongezee imani. Macho yetu ni mafupi sana, tunaona vya karibu, hatuoni mbali, hatuoni miaka 1000 inayokuja kutakuwaje.
Mm. Mm.
Lakini ukitufanya vile Bwana, tutabadilika hata katika maamuzi yetu ya kuishi. Tutajua kwamba tunataka kwenda mbinguni na utaratibu wa kwenda mbinguni ndio huu na huu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu, tutakuwa Wakristo bora sana, kwa sababu tutajua tunatafuta nini.
Amen.
Wabariki watoto wako, utuongezee imani ya kujua kwamba wewe uko na vyote vile tunafanya unaonaka, na wewe ndio unajua mioyo yetu.
Mm.
Utuongezee imani katika siku ya leo.
Mm.
Wabariki wote waliosikia haya, wabariki na wote ambao hawakuweza kuyasikia.
Mm.
Baba, ongezee hiki kitu. Tumepungukiwa sana wakati wa mwisho kujua kwamba wewe ni zaidi ya kila kitu.
Mm.
Asante Baba kwa yote ambayo utatusaidia, ututie nguvu katika imani, uturudie kwa sababu hatuna imani.
Mm.
Na uliwalaumu sana watu wengi kwa sababu wanakosa imani.
Mm.
Sema tukiwepo na imani ile kidogo kama chembe tu kidogo, tunaweza tukahamisha hata milima.
Mm. Amen.
Kwa hiyo Mungu tusaidie, tujaze nguvu katika hiyo, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Abachaguliwe bana ba Mungu, abachaguliwe abachaguliwe bana ba Mungu, abachaguliwe. Tasimama.
Tunaamini kwamba mtafika manyumbani salama. Asante Bwana Yesu, tunaomba utayatenda katika jina lako takatifu. Amen.
Nafikiri kuna mvua, tutasalimiana hapa. Bwana.